Tunapata faraja kwa sababu tunapata sehemu salama ya kwenda kujitafutia riziki, lakini vijana wenzetu ambao na wenyewe wamesomea mambo haya ya habari wanapata sehemu ya kwenda kuendeleza taaluma yao. Kwa hiyo tumekuja hapa ama nimekuja hapa kuiwakilisha Simba Sports Club na kuwapongeza Crown Media kwa ujumla.
Okay, vizuri sana. Muda mchache hapa Ally Kamwe aliingia na kikosi wakiwa kuna Kigoma wameshika mabango ya mchezaji Chama. Labda ungetuambia tu Chama leo amesaini kwamba hayuko tena Yanga, hayuko tena Simba, yuko Yanga sasa hivi rasmi. Kauli yako ni ipi sasa?
Ya, tumekuja kwenye uzinduzi wa Crown Media, kwa hiyo focus kubwa ni Crown Media na hili la Chama lina sehemu yake ya kuizungumzia, lakini yote kwa yote sasa Chama ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo wenye mamlaka, wenye hamu na shauku ya kuzungumzia sisi kama Simba Sports Club ama mimi kama Ahmed Ally msemaji wa Simba, mamlaka yangu ya kumzungumzia Chama rasmi yamemalizika leo. Sasa ni mchezaji wa timu nyingine, maana hao timu nyingine ndio wenye jukumu kuzungumzia mchezaji wao.
Lolote tu lile, watu wanataka Simba hasa mmeamua kwamba mwache ama ni mchezaji
Muhimu ni ameondoka, hicho ndo kitu muhimu zaidi, na mchezaji alikuwa kwetu na niliwahi kusema ya kwamba maamuzi yoyote ambayo viongozi wetu kia kwa Chama ni maamuzi sahihi, yaani kubaki si sababu Chama yangekuwa ni maamuzi sahihi kama viongozi wetu wangeamua hivyo, na Chama kuondoka Simba Sports Club ni maamuzi sahihi kwa kuwa viongozi wetu wameamua hilo. Ni muhimu kuheshimu maamuzi ya kila mtu, na linapotokea jambo mnaangalia zaidi jambo ambalo liko mbele yenu. Kwa sasa wanasimba lazima tuanze maisha mapya ya bila Chama, lazima wanasimba tutengeneze Simba mpya ili kuwa na
Ahmed Ally, mimi nikupongeza kwa namna vile ambavyo umekuwa ukimaintain na ups and down kwenye Simba, lakini umekuwa wanasimba wamekupokea kutokana na zile kauli zako pia. Kwenye hili hasa, hebu zungumza na wanasimba ambao wanaamini kwamba neno la Ahmed Ally akilizungumza kuelekea katika msimu wa mashindano unaokuja itawatia morali na kuelekea kwenye Simba Day mambo yatakuwa ni mazuri pia.
Nitatoa mfano mmoja wa kidini kwa wale wahusika wataelewa moja kwa moja, kwa wale Waislamu kwa maana wataelewa moja kwa moja. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasimama Abu Bakar, sahaba wa Mtume, akawaambia wale ambao walikuwa wanamwabudu Muhammad, Muhammad amefariki, lakini wale ambao walikuwa wanauabudu Uislamu, Uislamu bado upo. Maana yake alichokuwa anamaanisha kwamba watu waendelee kuishi kwenye misingi ile ile ya kupenda Uislamu na kufanya ibada zote za Kiislamu, kwa sababu Uislamu bado upo na hautegemei kufa kabisa. Kwa hiyo wanasimba watu wanampenda Chama, Chama ameshaondoka Simba Sports Club, lakini wale ambao Simba bado ipo, na maana yake ni kwamba endelea na misingi yetu ile ile tuliyokuwa tukiishi nayo zamani, kwa maana ya kuipenda na kusupport Simba yetu. Simba ilikuwepo, itakuwepo. Ni sisi wana Simba sasa kukubali maisha mapya, na inawezekana yakawa ndiyo maisha bora zaidi kuliko yale ambayo tungetamani kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo tukubali ya kwamba hili jambo limemalizika, na sasa tujikite zaidi kwenye kuisapoti Simba yetu, tujikite zaidi kwenye kuishangilia Simba yetu. Tuanze kujiandaa sasa, Simba Day inakuja, twende tukaifurahie Simba yetu. Simba bado ipo na Simba inawahitaji zaidi mashabiki wake. Lakini kuondoka kwa Chama ni funzo kwa mashabiki ya kwamba mchezaji anakuja na mchezaji hata awe bora kiasi gani, lakini kuna wakati ataondoka. Kwa hiyo lazima mashabiki tuwe tunajiandaa kisaikolojia kwamba wakati Mchezaji wako unayempenda, mchezaji wako bora ataondoka, lakini Simba yako, timu yako itabaki pale pale.
Msemaji, ukiangalia ameshatoa thank you kwa baadhi ya wachezaji. Wanasimba wanataka kufahamu, je, thank you zimemalizika? Kwa sababu kuna mchezaji ambao baadhi wanawataja hususan Sheikh Omar Jobe, wanasema mbona kama vile mnachelewesha mkeka, yupo au anaondoka?
Jobe yupo. Kwanza hii shughuli kuna kula au ni kupo? Kula kupo? Ana usiku unaingia na walisema mchana. Kwa lazima tupate uhakika. Kama hamna mipango tuondoke zetu. Kimsingi ni kwamba thank you jamani, na hili tumeshazungumza mara kadhaa, na kwa faida yako ndugu mwandishi, aturudie tena. Thank you bado hazijakamilika. Wachezaji kadhaa ambao bado tunakusudia kuachana nao, lakini kwa sababu tunaokusudia kuachana nao ni wachezaji wenye mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima kuwe kuna negotiations za hapa na pale ili tuje kuachana nao kwa amani na kwa usalama. Kwa hiyo tukisha malizana nao kwa maana ya kuzungumza nao na kukubaliana kila kitu, tutakwenda kuwapa thank you hizo. Lakini wakati tunasubiri thank you ziendelee, leo tumeshusha mashine nyingine mpya ambayo niliwaambia kuna mchezaji ana spidi kama treni ya umeme ya SGR. Tumemshusha Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya Zambia. Hii ni mashine mpya mpya kwa maana haijatumika kabisa, 0 kilomita, umri wa miaka 22. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza saba, ana uwezo wa kucheza namba nne.
Tuendelee.
Ndio shida ya kuja kwa wanamuziki.
Tuendelee.
Wewe Nasibu, mwambie apunguze muziki, mimi nafanya interview. Ile mashine anaongea wewe unaichanganyia changanyia na mamuziki muziki. Alafu hizi video zitakula block. Kana huo muziki.
Kweli.
Mwambie anyamazishe nani hiyo muziki wake bana.
Sana amekuelewa. Tuendelee kiongozi.
Wewe punguza muziki, mimi naongea bana. Muziki si upo tu. Hapa si ndio kwenu, mtapiga tu muziki.
Mashine.
Kwa hiyo tumeshusha mashine mpya inaitwa Joshua Mutale, 0 kilomita, mtoto mdogo, umri wa miaka 22. Na kwa nini nasisitiza hivi kwenye umri hapo? Tumetaka kuleta wachezaji wenye umri mdogo lakini uwezo mkubwa. Joshua Mutale uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza 7, anaweza kucheza 11, lakini ana uwezo wa kucheza nyuma ya striker kwa maana ya namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Ukitazama mwendo wake, mpira hivi sasa ni mpira wa mwendo, ni mpira wa spidi. Kwa Joshua Mutale ana uwezo wa kuspidika, yani ana uwezo, ndio maana kaita SGR. Sasa hebu assume Joshua Mutale anakaa upande mmoja namna ambavyo watakuwa wanapishana, au anakuja kukaa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, namna ambavyo watakuwa wanapishana pale, wanakwenda kuataki lango la mpinzani. Kwa hiyo tumeshusha hiyo mashine Joshua Mutale kwa mkataba wa miaka 3. Kijana mdogo lakini uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Imani yetu wana Simba ya kwamba Joshua Mutale atakuja kufanya makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, sababu ukiachilia mbali uwezo wake mkubwa wa kukimbia na mali, lakini anapokimbia na mali anakatikia katikati. Ni tofauti na wale wachezaji ambao wanakimbia pembeni kama linesman. Joshua Mutale anakimbia huku anakatikia katikati, kwa maana anakwenda kuattack goli, na ndio maana ukiangalia rekodi yake alikotoka Zambia ana mabao mengi kuliko washambuliaji wengine wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mashine ambayo Simba Sports Club tunaamini akikutana na mashine nyingine pale Simba Sports Club atakwenda kufanya makubwa. Ndio maana nawaambia wana Simba wasiwe na majonzi wala aina yoyote. Mashine ambazo tumezileta ama tunazileta ni za hatari. Leo ameshuka Joshua Mutale, kesho tunashusha mashine nyingine ya kusaka na kukoboa.
Okay, kwa kumalizia tu, Amani ni mdau wa mchezo na Amani dakika kauli yako tu uliposhikia na
Ya, Tunatoa pole Simba Sports Club kwa familia ya Yusuf Mahbub Manji. Ni moja kati ya watu ambao wameutumikia huu mpira kwa moyo mkubwa, na ni watu ambao wamespend maisha yao na fedha zao kwa ajili ya kuendeleza mpira wa hii nchi. Sisi kama Simba Sports Club tume moja kwa moja na msiba wa Yusuf Mahbub Manji, na hakuna cha kusema zaidi ya kusema tu Mwenyezi Mungu amwondoshee adhabu za kaburi na ampokee mja wake huyo.
Bado ipo kwenye listi ya Simba.
Nani?
Feitoto.
Feitoto ni mchezaji wa Azam, kwa hiyo haitakuwa busara kuzungumzia hapa. Ni mchezaji kila mtu anakuwa naye, kwa hiyo kama itaamriwa vinginevyo, basi itakuwa ni mazungumzo ya kisha tutakuja huku nje kuwaambia watu, lakini tunapozungumza hali wa Azam.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.